Yeah, yes guys, habari gani? Kwa jina naitwa Dayonga, ni producer. So today nimekuja nataka tuelekezane kupiga muziki wa Bongo Flava ambao kidogo na vibe. Kama mnavyoona hapa mbele yenu kuna FL Studio ambao tempo yake ni 130. Yes, ambayo ni kawaida ya kila FL kuja na hii tempo. Mimi hapa nataka niweke tempo yangu labda 100. Ya cha kuzingatia cha kwanza ni tempo ambayo ndio hii. Yes, na chingine cha kuzingatia ni hapa kwenye snap to grid, natakiwa weke moja ya ngapi? Unaweza ukaweka hapa, yes, au hapa. Yes, na kisha unakuwa na melody kichwani, then ndo unaipiga. Mimi kuna melody nayo hapa, nataka tuelekezane jinsi ya kuifanya. So hatua inayofuata ya tatu, unaweza ukatafuta plug yako ambayo unataka kuitumia. Unakuja hapa kwenye insert kama kawaida, then unakuja kwenye plug ambayo unataka kuitumia. Mimi labda nataka nichukue hii Rabbit, yes. Labda nataka niweke mid string. Baada ya hapo unafungua kwenye piano roll hapa, unaangalia upige kodi gani hapa. Yes, naweza nika ikopi na hii sehemu ambayo nataka ikae sasa. Yes, ten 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 ten. Yeah, hapa una copy. Yes. Copy unaweza kamenya hivi FN na kwenye mouse yako upande wa kulia unagandamiza ndio unabeba. Baada ya hapo unaweza ukasikiliza kodi yako. Yes, ukishaona sound yako hizi kodi main zimekaa sawa, unazijazia sasa kodi ambazo sasa unahesabu hii iko mpaka 4, inayofuata itafika mpaka 5. 1 2 3 4, 1 2 3 4 5. Ukiona hapo imekaa, unaweza kazi una click control na kwenye kipadi yako upande wa kulia kwenye mouse yako, then unavinyia VLFN, unaivuta unaipeka kwa mbele hapo kwa time nyingine tena inayofuata 1 2 3 4 5, inayofuata zitakuwa 4. 1 2 3 4, ya ambayo ni shono patia, unazikopi tena kama kawaida, inayofuata tena hivyo hivyo. Yes, tunakopi. Baada hapo unasikiliza. Yes, unaweza ukachukua hizi kodi zako za katikati, menya control na kimshale cha juu ukazipandisha juu. Yeah. Then unasikiliza. Yes, baada ya hapo unaweza kurudi kwenye uwanja wako hapo ukaikopi kodi iliyopiga ukapaste hata kwenye hizi plug sample za FL, then ukapunguza sauti au ukamute hapa, ukaitengenezea vivuli, ukaikopia juu hizi kodi ulizopiga ili uwe na vivuli vingi. Unaangalia kwenye ile main yako ya kwanza uliyopiga, maana hii na hii hapa ziko sawa. Kwa hiyo unaweka hapa, una copy, unaweka, then tena unaminya control kwenye kipadi yako upande wa kulia unagandamiza, unaivuta, unaachia vile ya tena hivyo hivyo. Ya, ukiona umefikia kiasi fulani hadi juu sana, unaachana hapo. Yes, naweza nikaibeba tena hii nikaishusha chini kabisa kule, labda hapa. Ya, ndo kodi yetu ilipoanzia. Ya, then unaachana. Ya, unaweza kamia control A, then ukamenya control L ukazivuta. Yes. Baada ya hapo unaangalia okay, kitu gani nataka niitumie, labda hii morphing. Okay, ingia kwenye keyboard yangu hapa, angalia sample ambayo naweza nikaitumia, labda hii. Yes. Baada hapo na copy na paste hapa, nafungua ndani ya piano roll hapa, na zidelete hizi za nyuma hizi, naiacha ile main ili nipate uwezo wa kuirefusha. Yes. Baada ya hapo naweza control L ikarefuka kwa staili hiyo. Baada hapo unasikiliza. Yeah, mimi nimeona iko juu sana na ishusha. Yes, baada hapo namia up 0 ili kuichekecha hapa ili ionekane imepigwa kwa mfumo kama mtu ampiga live keyboard. Yes, then na isikiliza. Yeah, baada ya hapo labda nataka niweke na string. Ingia kama kawaida kwenye present hapa. Yeah, labda nachukua string yangu.
Naipeleka string yangu kwenye master. Unakuja kwenye angle, inakuja route to free mixer track, then inakuja huku naishusha kidogo. Yes, baada ya hapo unaweza ukatafuta labda kitu chengine, kisha unakuwa na melody ndio unapiga. Labda mimi natafuta hapa, okay, Purity, labda nataka niweke guitar, labda nachukua hata na copy then naileta. Yes, iko juu sana, ipandisha. Naweza nikatoa hii. Yes. Yes, nikatoa na hii. Yes, then nikafuta hii, nikawekea kivuli hapa kwenye box tap hapa hapa, then control B. Hapo unaangalia kama imezidi, unaweza ukaipunguza hapa. Baada ya hapo, hii gitaa yangu nilikuwa nataka niweke hata mixing, kuja hapa kwenye insert, then nakuja cloud guitar stereo ya naiacha kidogo load. Okay, nakuja hapa kwenye road, kwenye acoustic, then acoustic universe, nashusha chini na yenyewe naishusha kidogo hapa. Yeah. Then kwenye master yangu hapa nakuja naiwekea Brad Overdrive na mute Fruity Limiter. Hii ina bana mziki. Then gita naiwekea parametric, kuikata bass kidogo. Kuja kwenye high pass hapa, kuja kwenye order 3 point, naisogeza hapa. Ding. Yeah. Yes, nakuja na kwenye string naiwekea hii parametric, kuikata bass kidogo na yenyewe high pass, then nakuja kwenye order 3 point. Yeah. Then ukimaliza unaweza ukaja ukaipanga hapa kwenye pattern ya kwanza, then una click kwenye song ili upate kusikiza vinanda vyote. Baada ya hapo una save, andika jina lolote ulitakalo. Unakuja kwenye auto hapa, then una select sehemu ambayo unaweza ukahifadhia project yako, then una save. Yes, baada ya hapo unaweza ukatengeneza pattern ya pili kwa ajili ya kuweka labda snare, labda natafuta case snare, andika hizo rims. Tap, tap. Yes, naingia kwenye piano roll, click kivuli, na kivuli chekundu hapo, then control B. Yeah, then nairefusha hapa. Yeah. Yeah, unaweza unazijazia jazia na hizi zingine. Yeah, baada ya hapo unaweza ukatafuta hata labda shaker. Shaker muhimu sana kwenye miziki ya design hii.
Ya hapa kwenye hii sheka yako lazima utaibonyeza hapa, then unakuja hapa unakuwa unachezesha hizi ili ziwe zina mawimbi zionekane kama zimepigwa live huko. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza ukasearch hata konga hapa. Yeah. Angalia hapo anze na ipi. Yeah, taka hii sound unavyotaka unaweza ukaja huko. Yeah, mimi nataka ije hapa. Naminya VLFN naipandisha taratibu hadi hapa na kimshale cha juu. Yeah, then naichangania na hizi konga zingine hapa. Yes. Yeah, baada ya hapo unaweza ukasearch hata kick. Nachukua hata hii, then tunaitengenezea pattern yake kick hapa. Unaweka na pattern ya tatu hiyo. Yeah, kuja tu hapa kwenye insert unaweka fill 4 ili zije zile ting ting ting. Yeah, unarefusha hapa. Baada ya hapo una clear. Na hapa tunaweza tukaweka labda chingine hapa, tukafungua rabbit hapa, tukaangalia tuweke labda sound yote ile. Yes. Inaweza ikarudi tena kaikopi vile, then kwenye kipadi yako upande wa kulia unavuta. Yeah, hii imezidi hapa, tunaleta hapa. Yeah, ukiona kinanda kama hujakielewa unaweza kukibadilisha. Hii tunaileta kwenye full, tunaishusha mpaka hapo kidogo, then tunaingia ndani hapa, tunamia hat 0, tunaichekecha hapa. Yeah, ukiona isikiki sana unakuja unaiongeza sauti huko. Isikiki zaidi unaminya hat x naiongeza.
Hapo tunaweza tukatafuta base hapa, tukaingia labda hata kwenye morphine hapa, tukatafuta base letu hapa, yeah, bass growing, yeah, naweza nikakopi yoyote hapa, nikakopi hii, yani yoyote, cha msingi tu upate zile main chord za kwanza, then nikafuta hii ya juu na hii hapa nikafuta hizi, nikazipandisha juu hadi hapa. Yes, hii naweza nikaitumia kama base ya kwanza, tukaweka kivuli hapo, tukamia control B tukaipestia tena hapo, na yenyewe tunaelekea pattern yake hapo namba 4 hapa tunaweka, then tunaipanga mpaka hapa. Tulisahau kudelete cha juu hichi, tunatoa. Baada ya hapo tunatoka paste hizi kwa mbele, control P hapa. Alafu hii base unaweza ukaicopy then ukaileta tena mazingira haya, alafu ukaweka kivuli hapa ili August inasikika yenyewe. Unaisikiza sasa ili kwa ajili ya kuichekecha ili uipige base yako vizuri. Mm. Yes, naangalia hapa kutoka mwanzo na sound vipi, then hii base tunaikata na yenyewe inaelekea kwenye pattern yake hapo, nakaa hapo kwenye pattern yake. Yes, nimezishusha hizo kwa ajili hapa nataka zipate za juu ikae snare ya then naminya control V paste. Yeah, hapa inabidi kila kinanda tukiwe kwenye pattern yake. Yeah, kwenye VLFN hapa kwenye padi yako hapo upande wa kulia unakuwa na click. Then unaminya control X kukata, control V una paste, unaacha moja hapo. Then hivyo hivyo control V unaacha moja, control X cut, control V paste, unaiacha moja unaikata tena hii, control X cut paste, control V. Yes, then unaipanga hapa.
Nataka ianze bila kiki hapo. Hii inaweza nikaikopi nikaipestia na kinanda chochote, labda nataka nifungue solo hii. Niwe nafungua solo hapa, naangalia niweke kinanda gani. Yeah, labda hata hiyo napestia kwenye pattern nyingine. Yes, namenya a hat X na kishusha volume kidogo. Yes, labda hichi nitakiweka hata kwenye maeneo ya chorus. Ukiona una paste inaenda kwa mbele, ujue kuna kivuli chekundu mbele, kwa hiyo unakitoa, then unaweka kivuli chekundu, control B. Alafu kile kinanda chetu na tukakiwekea hata hapa. Yeah. Yes. Hichi kinanda tunaweza kukitumia sehemu karibu zote. Unaweza katu unakibadilisha saundi. Kwa mfano hapa nakikopi tena, labda nakifungia kwenye orchestra, nakiweka kwenye pattern nyingine hapa. Yeah. Au kwenye variant vibrato tuna paste hapa. Yes. Unaweza ukaiweka hapa ikawa inaanza mwanzo. Yeah, ili isiwe flat sana, unaweza ukakokea kivuli chekundu hichi kinanda, then control B. Yeah, hapa imecheza kidogo, tunairudia tena control B, hapo nakipandisha kwa juu. Yes. Baada ya hapo ndo una angalia beat yako ianze kwa staili gani. Yeah, hapa tunaangalia pati nyingine, tunataka labda tupige rolling. Yes. Naweka hapo, then unakuja control kwenye kipande chako unagandamiza, unaweka kivuli chekundu, unaishusha hii. Yeah. Unaangalia upige rolling zako ambazo zitakuwa nzuri. Fungua kwenye piano roll hapo. Yeah. Yeah. Baada ya hapo ukishapanga, utaleta rolling yako tena hapa kwenye upande labda itapiga chorus. Then na hapa na penyewe na wakati kidogo. Yes. Baada ya hapo unasikiza beat yako jinsi ulivyopanga na ulivyopiga.
Kufikia hapo nadhani ni mwisho, so tusahau kusubscribe, kulike, comment na kulike pia na kubofya kialama cha kengele ili uweze kuwa unapata kazi zangu kwa wakati zaidi.